Mheshimiwa Manyinyi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba ufugaji wa samaki ni zao linaloweza kuleta matokeo ya haraka, kwanza si katika tu swala la ajira, lakini vile vile katika kipato cha mfugaji, hata yule mwenye kipato cha chini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, liko tatizo moja kubwa sana la chakula cha samaki. Taasisi nyingi zikiwemo hizi zetu za serikali ambazo zinaonyesha utafiti wa ufugaji wa samaki, wanakuonyesha kwamba samaki hasa aina ya tilapia anapaswa afugwe ndani ya miezi 6 au ameshafikia uzito usiopungua nusu kilo kwa kula chakula chenye formula hii. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, unapokuja kwenye hali halisi, wale samaki wanalishwa zaidi ya mpaka wakati mwingine mwaka mmoja pasipo kufikia uzito ule. Na kutokana na hali hiyo, wakulima wengi au wafugaji wengi wanakata tamaa katika hili zoezi zima la ufugaji wa samaki. Je, serikali sasa ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba utafiti madhubuti unafanyika ili ile formula inayotolewa iweze kuleta tija kwa wafugaji?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Manyinyi, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba umeonekana udhaifu wa samaki wetu wanaofugwa hasa tilapia, ambao kwamba chakula wanacholishwa wanachukua muda mrefu, lakini ukuaji wao wa kuweza kufikia nusu kilo na sentimita 50 ili waweze kuvuliwa sasa umekuwa sio wenye tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili